Ni mwendelezo wa habari za kimataifa kutokea bara la Ulaya kuhusu mzozo wa kivita unaoendelea baina ya Urusi na Ukraine, ambapo Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa wito wa moja kwa moja wa msaada kwa wabunge wa Australia. Akizungumza na bunge kwa njia ya video, Zelensky ameomba msaada wa magari ya kivita na kutaka Australia kuiwekea vikwazo Urusi. Katika nukuu yake, Zelensky amesema kwamba tunajua ndoto yetu haiwezi kushindwa wala kuharibiwa, hasa iwapo tutaungwa mkono na ulimwengu huru, na kama ilivyo katika historia ambayo nimetoka kuambieni, tunahitaji msaada huo sio tu katika miezi michache ijayo, ila tunahitaji msaada huo sasa. Zelensky ametaka meli za Urusi zipigwe marufuku kutia nanga katika bandari za kimataifa. Hata hivyo, waziri mkuu wa Australia Scott Morrison awali alikuwa amemwahidi Zelensky ya kwamba nchi yake itaipa Ukraine misaada ya kijeshi, ila kusema ni misaada ya namna gani. Hayo yanafanyika wakati ambapo Urusi ikiwa inaendeleza mashambulizi yake nchini Ukraine, huku ripoti zikiarifu ya kwamba bohari moja ya shirika la Msalaba Mwekundu katika mji wa Mariupol imeshambuliwa kwa kombora. Aidha, serikali ya Ukraine imetuma msafara wa mabasi kwenda mji uliozingirwa wa Mariupol kuwaondoa raia ambao bado wamekwama huko kufuatia tangazo la Urusi la usitishaji wa mapigano wa muda mjini humo. Naibu Waziri Mkuu wa Ukraine Irina Vereshchuk amesema kwamba katika ujumbe wake wa video kuwa mabasi 45 yatatumwa mjini Mariupol siku ya Alhamisi na kuongeza kuwa anafanya kila linalowezekana kuhakikisha kuwa mabasi hayo yanafika na kuwachukua watu ambao bado hawajaweza kuondoka katika mji huo. Usiku huu tumepokea ujumbe kutoka Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu ya kwamba shirikisho la Urusi linathibitisha kuwa tayari kufungua njia kwa msafara wa kimataifa kwenda mjini Mariupol. Amesema hayo huyo naibu waziri mkuu wa Ukraine. Taarifa hii imeandaliwa nami Mika Naba, mchanganya picha Edwin TZA. Kwa mwendelezo wa habari za kimataifa endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo pamoja na mitandao yetu mingine.